Karibu kijana, habari ya leo?
Mzuri sana.
Oh, simama huko. Unaendelea aje?
Bo.
Naona kama unajua wewe, nani alikwambia kuosha mikono?
Si mambo ya corona ndio imesababisha tunanawa mkono.
Oh, ni mambo ya corona. That is very good. Kumbe unasikiza redio ama mko na TV?
Eh. Hata tuko na TV, hata tuko na radio.
Oh, that is very good. That is very good. Umefika class?
Six.
Oh, unafanya bidii ama umewacha?
Nafanya bidii sana.
That is very good. Fanya bidii kabisa. Unajua kijana bila bidii hakuna jambo lolote utaweza kulifanya. Na uliniambia unabatizwa? Unataka kubatizwa? Tutapanga na elders tuite pastor ukuje kubatizwa.
Unajua sasa hiyo mambo ni Mungu anapanga. Akipanga nitashukuru.
Ah. Ni Mungu anapanga. That is very good. That is very good. Keep social distance. Unajua social distance? That is very good.
Umechelewa bana.
Umesikia kiongozi?
Jambo mchungaji.
Sijambo.
Pole kwa kuchelewa.
Oh, karibu.
Asante.
Kama umechelewa watu hawajaingia wengi sana.
Hawajaingia wengi. Oh. Ah, ni sawa.
Karibu. Na leo hata mtoto mdogo anakutangulia kanisani.
Nilichelewa mahali, nilikuwa nimeshikika kidogo.
Unajua shida tuko nayo sisi wa Sabato, tunajifanya kuwa na majukumu mengi.
Sio kujifanya pasta.
Sio wewe ni unazungumzia, lakini nasema tunajifanya kuwa na majukumu mengi.
Ah, okay.
Yaani lazima tutoe vijisababu kila siku kwamba nimechelewa kwaya kwa sababu ya hili, nimechelewa mkutano wa kanisa kwa sababu ya lile. Lakini ingekuwa ni ng'ombe wako mgonjwa, ungechelewa kumwitia daktari. Ikiwa ni mtoto wako mgonjwa, unaweza kuchelewa kweli. Sio wewe peke yako, lakini kwa ujumla tumezoea kwamba lazima tutafute vijisababu vya kutofikia wakati katika mambo ya Mungu. Karibu na asante kwa kunawa mkono.
Ya, asante.
Najua si wengi wanatilia maanani. Wengine wanasema kwamba hapa kwetu Kisii bado hatujafikiwa na hili janga, lakini hili janga liko na sisi kabisa, liko na sisi kabisa. Habari ya nyumbani na watoto?
Mzuri, mzuri.
Watoto wa jambo, mama yao jambo.
Hawajambo. Ah, jambo. Tuko quarantine.
Mko quarantine. That is very good. That is very good. Tunangoja watu wafike ni kwamba tuweze kuendelea kwa pamoja.
Okay.
Keep social distance, tusikae karibu karibu.
Sawa sawa. Ameni.
Hamjambo.
Hatujambo.
Waenda wapi?
Kanisani
Oh, kidogo kidogo.
kidogo.
Samahani, pale kuna maji na sabuni. Ningependa unawe mkono kabla ya kuingia kanisani.
Maji na sabuni. Hatujawahi fanya vitu kama hizi tena siku ingine. Watu walianza kuchafuka.
Ni hali hapana, ni hali ya maisha, ni hali ya maisha. Kwani wewe hujasikia hili janga la corona?
Nalisikia sana.
Au kwani unalisikia wapi, kwa redio ama kwa runinga?
Kwa redio, katika runinga.
Okay.
Nalisikia sana.
Okay. Unalisikiaje? Watu wanapata ugonjwa huu namna gani?
Ugonjwa huu watu wanaupata kwa kusambaziana.
Wanasambaziana namna gani?
Labda kama nilisikia serikali ingesema tuvae hata barakoa. Sijaelewa vizuri lakini namna hiyo.
Na mbona basi hujanawa mkono? Kwa maana hakuna tangazo Limetolewa kwa redio ama kwa runinga pasipo kuzingatia kunawa mkono, kuweka ile inaitwa social distancing kwa Kiingereza, na kuepuka mikutano ya karibu karibu. Wamejaribu sana kuelezea jinsi ya kuishi sisi kama binadamu hivi kwamba tusije tukapigwa sana na hili janga la corona. Sijui kwa nini mko na redio na runinga nyumbani na unaitazama na unaisikiza ile redio na bado hujanawa mkono.
Natoka kwangu.
Na hakika unatoka kwako.
Na nimekuja tu, sijasalimiana mtu, nimeingia kanisani.
Lakini sasa ni sheria kwamba kila mtu anapoingia kutangamana na wengine lazima anawe mkono wake. Unapoingia kanisani,
Inaitwa breaking the chain.
breaking the chain, thank you.
Kama ulikuja na virusi hivyo unaiwachia pale usituambukize.
Ndipo niko na virusi.
Huenda ikawa uko navyo kutoka nyumbani.
Ni kama wewe uko ignorant sana.
Ignorant.
Mbona kijana, mimi ningependa kuuliza, mbona unachukulia haya mambo kama mambo ya kipuzi?
Mtu unanawa kama umechafuka mkono. Na hii ni baridi sana. Mtu hawezi nawa maji baridi sana. Tumekuja maombi, hatujakuja kunawa mikono.
Nashukuru umekuja maombi. Unamjua Mungu wako?
Namtambua.
Amedhihirisha wazi wazi katika neno lake ambalo ni Biblia Takatifu kwamba yeye anatumia vitu vipuzi hivi kwamba wale ambao wanajidai kuwa werevu na uwerevu wao waweze kuonekana wajinga. Ametumia hata watu wajinga zaidi hivi kwamba aweze kujidhihirisha kupitia kwao. Wacha tuchukue mfano. Nimekuwa nikisoma Biblia leo, kitabu cha Hesabu, Hesabu 21, pale ukisoma kwenda chini, wakati wana wa Israeli walifanya makosa, wakamnung'unikia Musa pamoja na Mungu. Mungu akakasirika sana, akatuma nyoka wakiwauma watu. Watu walikuwa wanakufa sana. Tena watu wakamlilia Musa pamoja na Mungu wakisema, e Mungu, tusamee dhambi zetu, tuletee tiba. Mungu hakuenda kutafuta dawa kubwa sana. Mungu hakuhitaji laboratory, hakuhitaji scientists hivi kwamba aweze kutengeneza dawa. Aliwaambia tu, tengeneza nyoka wa shaba, muinue katika mti, yeyote atakayemwangalia kwa imani yeye atapona. Ilikuwa ni jambo rahisi, jambo la kipuzi, lakini kwalo watu waliangalia na kwa imani wakapona. Hebu tumwangalie pia mke wake Lutu. Lutu waliambiwa na wana wake, binti zake wawili na bibi yake, ondokeni na msiangalie nyuma, mtaweza kupona. Lakini njiani bibi yake alipuuza, aliona jambo la kutoangalia nyuma kama jambo la kipuzi, akalipuuzilia mbali. Unajua hadithi hii?
Naitambua.
Bibi yake Lutu alifanyika nini?
Aligeuka chumvi.
Aligeuka chumvi kwa kutoheshimu sheria kidogo. Ilikuwa inaonekana kwamba usiangalie nyuma, kwa maana kuangalia nyuma kutachukua maisha yako. Kuangalia mbele na usiangalie nyuma utapona ule moto. Angalia, ni vitu rahisi, vitu vinaonekana vya kipuzi, lakini vinaleta mabadiliko makubwa, vinaleta kuponeshwa, vinaleta afya tena katika familia, katika jamii. Mimi ningekuhimiza kijana, mambo haya huenda ikawa si serikali tu imeleta mambo haya, yametoka kwa Mungu kupitia kwa serikali tuweze kujua, kupitia kwa wale wadhaifu, wale wauguzi wadhaifu, wale madaktari wadhaifu, hivi kwamba Mungu aweze kujidhihirisha kwamba janga hili ambalo kwa macho ya binadamu ni kubwa sana, kupitia kwa kunawa mkono, kupitia kwa kuzuia mikutano, litaweza kuepukwa, litaweza kuponeshwa. Na ni kwa hivyo na kuomba kijana urudi pale kwa unyenyekevu wa kimbingu. Ikiwa umekuja kuomba, Mungu wa mbinguni anapenda unyenyekevu, Mungu wa mbinguni anapenda utiifu. Na kuomba kijana urudi pale kama wenzako. Mtoto mdogo huyu, yeye amepata habari, amenawa mkono. Huyu ni mkubwa wako, amepata habari, amenawa mkono. Je, kijana wa umri wa makamo kama wewe huwezi kufanya hivyo? Ama nyinyi mwasemaje?
Ni hivyo, naam Pastor. Kwanza pia avue kofia, nadhani atasahau pia aingie nao kanisani.
Kofia huenda ikawa imebeba virusi vya korona. Na kuomba tafadhali ufanye kwa utiifu kunawa mikono pale. Na ikiwa utakuwa na wasiwasi, nitakuonyesha vile watu wanapaswa kunawa mkono hivi kwamba nawe uweze kuiga, uweze kufundisha wengine.
Sawa. Utanionyesha jinsi watu watanawa mkono.
Nitakuonyesha jinsi watu wanapaswa kunawa mara kwa mara.
Wanapaswa.
Wanapaswa kunawa mara kwa mara, si mara moja tu.
Haya, nawa nione.
Unaweka sabuni yako, unaweka sabuni ya kutosha, usiweke sabuni kidogo, weka sabuni ya kutosha kabisa.
Sabuni.
Sugua mkono vizuri namna hii. Unaweka maji, unaweka maji, unasugua mkono namna hii vizuri, na sugua ndani ya vidole namna hii. Then you rinse your hands and then you wait your hands to dry. Can you try that?
Namna hii
Naona ni kitu unakifahamu sana, kumbe ulikuwa unatupima.
Ni kitu anakifahamu, ni utukutu. Wajua vijana wa siku hizi wanataka kujaribu dunia. Dunia si sehemu ya kujaribiwa.
ni utukutu.
Ni utukutu tu.
Tumekuja tena kutusiana ama mlikuwa mnanionyesha vile mtu ananawa?
Sio kutusiana. Sio kutusiana. Ukweli sio matusi. Ukiambiwa mtukutu ni urekebishe, sio uone kama ni matusi. Ukiona hivyo basi hutarekebisha, utashikwa na janga la corona na utakufa. Tuweze kuingia kanisani tuweze kusali.
Sasa na vile mimi ni mtu mwenye afya namna hii, mnadhani naweza kuwa na corona mnaniwisha mikono?
Nikufahamishe wale wote ambao wako na corona saa hii wote walikuwa na afya njema awali. Wale watu tunafikiria sisi kama watu weusi kwamba wao ni watu safi, ni watu wenye afya nzuri, afya njema, wao ndio chanzo cha corona. Angalia vile corona imesababisha vifo vingi Amerika, angalia kule Spain, angalia Italy, angalia China. Ni watu tunafikiria ni wasafi, ni watu tunafikiria wananawa mkono kila wakati. Wao kwanza hata wasalimiani kwa mkono, they salute. Lakini sisi ambao tunasalimiana kila siku, sisi ambao tunajulikana kama watu wachafu, itakuwaje na sisi? Na nikufahamishe kidogo, huenda ikawa ujui, unajuaje kwamba unaweza kuwa na virusi vya corona? Kama malaria ilivyo, corona pia iko na jinsi ya kujionyesha katika mtu. Ukiwa na mwili joto, ukiwa na shida ya kupumua, kichwa kinakuuma, na hivi karibuni umetembea katika zile sehemu ambazo zimekwisha kuathirika na ugonjwa huu kama Nairobi, Mombasa, katika Kenya hii, ama ulitoka Marekani hivi karibuni na uko na hizo signs ambazo nimekuambia.
Na pia kupoteza zile signs ama nini senses za kunusa. Niliona hiyo na sore throat pia.
Ukisikia unataka kukohoa, ukisikia vile mwenzangu amejaribu kuelezea, na haya mambo unayapata katika redio, unayapata katika runinga. Sikiliza runinga yako vizuri, itakuelezea jinsi ambavyo mtu ako na ugonjwa kama huo anaonekana.
Hivyo unaweza kuwa mtu ako nayo na hautambui.
Ndiyo, kwa maana ugonjwa huu unaweza kukuingia bado hujaanza kujidhihirisha ama kujionyesha, hujaanza kukuletea kikohozi, hujaanza kukukatizia pumu.
Inaitwa incubation period.
Yeah.
Ikishaisha ndio zinaanza kujitokeza sasa.
Salama basi.
Umepata hii?
Nimetambua.
Basi tuingie tuweze kusali.
And we maintain social distance.
Hata kama umeona rafiki yako na hizo signs, mwambie aende daktari.
Pia ukiona vile mtoto amesema, hata rafiki yako akiwa na ugonjwa kama huo na wewe ni mzalendo mzuri, mzalendo wa Kenya, lazima mtu huyo achukuliwe kwa daktari aweze kupimwa.